الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. Naendelea na darsa yetu katika kitabu cha kitabu Tauhid, na tunaangalia yale yale bado tuliyopata katika faida ambayo tuliyopata katika darsa yetu ya mwanzo ya fadhila za tauhid. Kama tulisoma jana, zimebakia endelea. Tulifika jana ya 17, leo tunasema ya 18 tunaanza. Inshallah tutazimalizia hizi. Anasema katika suala la 18 tulilofaidika nalo katika darsa ile, kwanza alkhawf min alittikali ala saati rahmatillah, hofu ya kutegemea ule upana wa rehma za Allah. Yani mtu akaacha kufanya amali aka hofu ya kutegemea, yani watu kuogopa. Ndio ule sahaba akaogopa kusimulia hadithi ile kwamba aliogopa kwamba watu watategemea rehma za Allah zilizokuwa kubwa wakaacha kufanya amali. Kwa hiyo kwa hofia hilo ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia usihadithie, kwa sababu waogopa hivyo kwamba asa ayatakilo huenda wakategemea hiyo, wakategemea haya maandishi yao rehema za Allah kwamba kubwa zitafunika, kwa hiyo wakaacha kufanya amali. Hofu kubwa ipo ndani yake. Atasa ashara 19 ambao tumejifunza qaulu mas'uli amma la ya'lam, kaulu ya mtu ambaye anayeulizwa kuhusiana na jambo ambalo halijui, anatakiwa aseme Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiyo anayejua. Hiyo ilikuwa mtume wakati wa uhai, lakini sasa hivi huwezi kusema na mtume wake tena, utasema Allahu a'lam basi. Kwa sasa huwezi kusema na mtume wake. Wao walikuwa wanasema hivyo wakati huo mtume alikuwa yuko hai, lakini sasa hivi hayupo, hawezi kuwa anajua tena. Lakini wakati huo alikuwa anajua kujulishwa na Allah kwa wahi, lakini sasa hivi hayupo tena. Kwa hiyo unasema Allahu a'lam basi. Hii ndio kauli ya mtu ambaye unapoulizwa jambo ukawa hulijui, unataka kusema Allahu a'lam. Hii moja ni ilmu, kuonesha kwamba wewe mtu una ilmu, kuliko kutaka kutoa fatwa tu ambazo hata hujui uhakika wake, unabahatisha. Al-ishirun, suala la 20 tulilopata hapa, tulojifunza hapa, tawadhuhu sallallahu alaihi wasallam, kule tawadhu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tawadhu na unyenyekevu mkubwa sana, kiasi rukubi alhimar, kwa kupanda punda, mal irdafi alaihi, pamoja na kumpakia mtu nyuma yake. Yote kuonesha tawadhu yake mtu kama yeye. Leo rais gani atakayekubali? Rais anakaa na mlinzi katika gari yake, nyuma kuna maaskari, lakini Mtume swalla sallam ana tawadhu, akapanda punda akampakia mtu nyuma yake kwenye punda huyo huyo. Yote ni tawadhu yake tu kubwa Mtume swalla sallam alionyesha. Tumejifunza pia hapa tawadhu ya Mtume swalla sallam katika darsa tuliyoisoma. Maana yake anasema Abdullah ibn Umar, yule sio Muadh alipanda nyuma ya Mtume swalla sallam, nyuma ya himar, akamwambia uallimuka kalimat, akamwambia ta'lamu ma haqqullahi ala al-ibadi wa ma haqqullahi ala al-ibadi na haqqul ibadi ala Allah. Alikuwa akampakia kwenye punda nyuma yake. Athaniyat ashirun, 22, anasema tumejifunza jawazi al-irdafi ala daba, kujuzu kumpakia mtu nyuma juu ya mnyama. Kwa upanda mnyama kumpakia mtu nyuma. Sasa hivi unapakiana kwenye Honda, kwenye Vespa ni sawa sawa tu. Irdafu inaitwa ile. Lakini mtu anapakia nyuma. Basi tumejifunza kwamba inajuzu juu swala hilo. Mtu anaweza kaona swala la kipuuzi, lakini sasa kitu chochote kufanya unatakiwa kiwe kinajuzu, kinafaa. Na hili swala linajuzu, mengine yanafanyika hayajuzu. Athalithu ashirun, 23, tumejifunza aidhamu sha'ni hadhihi almas'ala, ukubwa wa masala haya. Haya masuala ya tauhid na shirki. Yani tumejifunza kwamba haya ni masuala, mambo ni masuala ambayo ni makubwa sana na hali yake ni kubwa sana, hadhi yake kubwa sana. Tumejifunza hivyo. Pia arabi 20, 24 la mwisho tumejifunza fadhilatu Muadh bin Jabal, Fadhila za Muazi ibn Jabal tumejifunza fadhila zake naye vile vile hapa tuliosoma huko nyuma, sababu yeye ndio alipakiwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, radifa kana radifa sallallahu alaihi wasallam alikuwa nyuma katika kwa punda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu ya punda wake. Hadha inshallah, kesho tutakuja na Allah, tutakuja kuendelea katika fadhlu tauhidi wa ma yukfaru min adh-dhunubi wa ma yukaffiru min adh-dhunubi, tutakuja kusoma kesho insha Allah taala. Leo natafna hadha, tumekamilisha darsa yetu ya juzi na jana, ambayo tumeangalia masala ambayo tumejifunza katika somo la juzi, darsa la juzi la tauhid, na leo tumeangalia haya kuanzia la 18 hilo hapo mpaka tukafika la